Info Channel. Subscribe now.
Na leo katika pitapita zangu kupitia mitandao ya kijamii nakutana na taarifa ambayo inahusu stendi simu 2000 yafungwa rasmi kupisha ujenzi karakana ya mwendokasi. Bana, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, kituo cha daladala simu 2000 kimefungwa leo Septemba 14 mwaka 2024. Hii simu 2000 ni kile kituo cha Ubungo Mawasiliano pale, kupisha ujenzi wa karakana mabasi endayo haraka maarufu kama mwendokasi. Karakana hiyo ni kwa ajili ya mradi wa mabasi hayo awamu ya 4. Uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kupitia mkuu wa idara ya biashara, viwanda na uwekezaji Mary Mwakiosi akizungumza na Mwananchi ameeleza hayo Julai 8 mwaka 2024. Wafanyabiashara katika stendi hiyo waligoma kupinga eneo hilo la soko kugeuzwa karakana. Hata hivyo, Julai 13 mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alifanya mkutano na wafanyabiashara hao akiwaeleza manufaa ya mradi huo, akiwaahidi watatengenezwa mazingira mazuri ya kuendelea na biashara zao wakati wa ujenzi wa mradi huo. Awamu ya 4 ya mradi huo inahusisha mabasi yatakayotoka Tegeta, Mwenge hadi Ubungo kupitia barabara ya Sam Nujoma. Karakana hiyo inatarajiwa kukamilika ujenzi wake Machi 2025. Katika eneo hilo, Mwananchi imeshuhudia maandalizi ya kuifunga stendi hiyo yakiendelea jirani na mageti ya kuingia na kutokea daladala. Kumekuwa na utepe mwekundu, pia kumekuwa na mabadiliko ya uingiaji na utokaji wa magari kwenye stendi hiyo. Shughuli za kuandaa kambi ya ujenzi na kuweka vifaa vya ujenzi vya makandarasi anayejenga karakana hiyo zinaendelea, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa na askari wa jeshi la polisi ambao baadhi walionekana akiwa na silaha za moto. Kwenye kuta za stendi kumebandikwa matangazo yenye saini ya mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo yakitaarifu kuhusu kusitishwa kwa huduma katika stendi hiyo. Akizungumzia hilo, Mary amesema tayari wafanyabiashara walishataarifiwa, hivyo wanalijua na kinachofanyika sasa ni kuendelea kurekebisha maeneo mbadala ya kufanya shughuli upande wa sokoni. Hapo stendi wafanyabiashara waliopo wenye vibanda hawazidi 15, hao tutawahamisha sokoni ambako kunatarajiwa kujengwa vibanda takribani 800 vya wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa mradi. Pia tuna maeneo ambayo yalikuwa hayana watu, amesema. Wafanyabiashara wengine waliobaki ni wale wanaouza karanga na wenye meza na miamvuli ambao wote hawa watapewa maeneo, amesema Mary. Kuhusu daladala, meneja ya mipango ya usafirishaji wa wakala wa mabasi endayo haraka DART Mohamed Kuganda amesema zitahamishiwa nje ya stendi ambako upande mmoja wa barabara kuingilia stendi utatumika kama eneo la maegesho ya magari na wakati wa kutoka watazungukia kwenye mzunguko uliopo mwisho soko hilo. Kwa upande wa wafanyabiashara amesema wameongezewa eneo kutoka mita za mraba 6,000 hadi kufikia mita za mraba 11,900, hivyo wanaimani kila mmoja atapata eneo la kufanyia biashara. Tunajua kipindi cha ujenzi kuna changamoto za hapa na pale zitakazojitokeza na sisi tuko tayari kuzibeba, kwani hata hivyo vibanda 800 ni sisi tunavijenga, amesema Kuganda. Kwa upande wao wafanyabiashara baadhi wanakiri kuwa na taarifa, huku wengine wakieleza hakuna taarifa walizonazo. Mwakilishi wa wafanyabiashara hao Musa Mbwani amesema walishirikishwa kwenye vikao vyote, akisema wanaolalamika wana ajenda zao nyingine. Mfanyabiashara Samuel Marite amesema tangazo ameliona jana Septemba 13 na leo wameambiwa waondoke, huku hawajawa na maandalizi yoyote na hajui wapi wataenda. Hapa mimi nina kibanda nimejenga kwa gharama ya shilingi milioni 1.3 milioni. Mali zilizopo ndani sio chini ya shilingi 300,000. Hivyo unaponiambia leo niondoke, naenda wapi? Na eneo hujanitengea. Wanataka familia zetu ziishije? Amehoji. Dereva wa daladala zinazofanya safari kati ya Temeke na Simu 2000 Juma Muhammad amesema wao hawana eneo la maegesho ya magari na hawajui kwa nini imefanywa haraka pasi maandalizi. Jumanne Patrick, kiongozi wa madereva wa daladala, amekiri kuwepo tatizo hilo.
Na kueleza stendi hiyo ilikuwa ifungwe jana Ijumaa saa 6 usiku, lakini kwa kuwa mpango wa kuegesha magari nje bado haujakaa vizuri, waliomba kuendelea kuingia ndani kwa leo, huku akisimama kwa karibu ingiaji na utokaji wake. Bana, hii ni taarifa kutoka mitaa ya Ubungo Mawasiliano kupitia stendi ya mabasi pale ambapo tunafahamu stendi ile pale imefungwa siku ya hii leo, na tumeona watu mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusiana na jambo hili hapa. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel kwa matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa.